Nasema Mungu ameandaa meza akijua walaji wapo, na neno la Mungu siku ya leo inatuambia hali ya matunda ya Roho. Bwana apewe sifa. Fruits of the Spirit. Bwana apewe sifa. Fruits, matunda. Hakika kuna matunda aina nyingi. Kuna matunda ya watu wale wanamfuata shetani. Bwana apewe sifa. Kuna matunda ya watu wale wameokoka, wale wameoshwa na damu ya Yesu. Kuna matunda wanafaa wazae aina ya matunda, kwa sababu hao tayari wameoshwa na damu ya Yesu. Kwa hivyo kuna matunda ya hiyo roho inayomwamini Bwana, imeoshwa na damu ya Yesu, imetakaswa na damu ya kondoo ya mwana wa Mungu, mwana wake wa pekee, yule alikufa, akasulubiwa, akateswa. Bwana ainuliwe. Kuna matunda unastahili kuzaa, na ndiposa neno la Mungu pahala pengine likasema ya kwamba nao mti utajulikana kulingana na matunda yake. Kama ni ndimu, hata tukiona hata katoto saizi ile sasa kameanza kutambua, mama hii ni ndimu, mama nichunie hii chungwa ni tamu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo vile vile hata nasi kama vile tuliambia mambo ya mti, mti uko na matawi na hata huu mti uko na matunda. Bwana apewe sifa. Huu mti uko na matunda na unafaa kuzaa matunda ya aina gani? Ndio tujue hii hakika ni ndimu, hii hakika ni chungwa. Hakuna atakaye kuwa confused. Ni kwa sababu mazao yake ni kali, mazao yake ni ile seedless orange. Bwana apewe sifa. Utamu ni utamu kabisa. Naye ndimu hata ukiweka hivi, hata wale wako na ulcers wanaanzaga kudhoofika, wanaanzaga kukuwa na shida, ni kwa sababu ni ndimu, na watajua ni kwa nini nimekuwa mgonjwa hivi. Oh, niliuma kadimu pahali ndiposa niko hivi, ni kwa sababu nikakusumbua, nikakari. Bwana apewe sifa. Kadimu ni kama mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho ama kama mwokovu, hakika ana matunda yale yanastahili kufanya nini? Kuzaa. Na kwa hivyo tutaona ni matunda ya aina gani. Na sasa siku ya leo kama tunavyoanza hii kusoma haya mambo katika Biblia, hakika utachukua weighing machine, kilo, ratili. Bwana apewe sifa. Tutakapokuwa tukisoma, ni kwa sababu tunataka tuwe wakamilifu. Tunataka Mungu wetu akitazama vile aliangalia Joshua na Caleb akasema, hawa ndio ninawapenda, akapendezwa nao. Wakati ataangalia wa chairman Baba Maina, wakati ataangalia kama upande kama mwana youth, atakapoingia aangalie Veronica, hey, katika kanisa hili, ama wakati atakuwa akiangalia yale majina, atasema kwa hakika hawa ndio ninapendezwa nao, hawa kweli wanafanya moyo wangu ukabubujika, nikatuma malaika na maserafi wakawazunguka, nikatuma mambo haya na haya kwa ajili yao katika jina la Yesu. Ni kwa sababu utakuwa umejichunguza hasa wewe. Hata neno la Mungu asubuhi ndio tulianza nalo, lilikuwa katika Psalms 139 verse 23 na 24. Neno la Mungu lilituambia wale hawakuwa wamefika, na tafadhali tufike mapema ili Mungu wetu vile anatuelekeza tuweze kujua ya kwamba anachunguza mioyo yetu na chochote atakachoona kisichofaa akiondoe. Kwa hivyo tukasema tukaribishe Bwana moyoni mwetu, na ili akafanya ile kazi ya kuchunguza, na akipata kuna kitu kisichofaa aking'oe. Kama vile tulisema, kama mapando siyo ya Mungu, tumpe mioyo yetu aweze kung'oa magugu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo siku ya leo tungependa kuona ya kwamba mambo haya Mungu wetu anatuambia, matunda ya yule ameoshwa na damu, matunda ya Roho ni gani? Ili tujipime, ujichunguze, uone kama mambo yale yametajwa ni hayo wewe huwa unatoa. Mti huo ni wewe unatoa matunda ya aina gani? Dada yetu akasema hey, na nikashangaa kama mulisikia vile dada alisema. Hakika alisema tujichunguze, si ndivyo? Na asubuhi wala tulikuja asubuhi, neno lilisema tuchunguze mioyo yetu. Bwana niaosho, tutaenenda katika roho kila wakati. Alisema tujichunguze, ujichunguze kama uko ndani, kama uko nje. Nalo neno la asubuhi lilituweka mkazo tuwe roho our God akuja tuchunguze, na ili chochote neno lake linasema kinachochukiza, kinachokuchukiza akikipata akiondoe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukubalie Mungu aingie mioyoni mwetu, na ili atoe chochote kisichofaa ndani yetu katika jina la Yesu. Na sasa wacha twende kwa neno la Mungu, kwa sababu tulisema hii ya Mungu sio mahadithi hadithi tu, ni hadithi, ni neno la Mungu. Maneno litakalosema wewe utalichukua na ujipime nalo, ujue nimepungukiwa na nini na ninastahili kutoka sasa nianze kufanya bidii na ili nisimchukishe huyu Mungu. Na ni katika Galatians 5 mstari wa 23. Bwana apewe sifa. Galatians chapter 5 verses 22 to 26. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Wote walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokosana na kuoneana wivu. Bwana apewe sifa. Hapa bado yanaweka mkazo ya kwamba matunda za Roho ni upendo. Unachunguza moyoni mwako, umependa wangapi? Unadharau wangapi? Ndio ujiwekee hesabu, na unamdharau kwa nini? Bwana apewe sifa. Na hali kwamba ile damu imetuosha, ni yeye ndiye imemuosha. Kwa hivyo tuone ya kwamba hali ya upendo, Na ndio imeanza upendo. Upendo na mwimbaji akaimba, upendo una chuki, upendo una ubaya, upendo hauchoki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unaona umepungukiwa na upendo, ukiniona unaona bado sifai, sikia ya kwamba unatakiwa ufanye jambo. Jambo lingine ni furaha. Kila wakati, hata ukiwa pahali, hata umeambukishwa tu kukuaga, ukiwa huna furaha, na Mungu alikuamsha asubuhi, Mungu amekupea amani, lakini tayari wewe unasikia hutaki peace in always. Hutakaji mahali unaona kuna utulivu. Na kwa hivyo ukiona hivyo, sikia ya kwamba shetani amekuiba, na kwa hivyo lile jambo unatimiza tu ni la shetani. Bwana apewe sifa. Amani, wewe ukiwa pahali unahakikisha hapana amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ona ya kwamba ukisikia moyo wako unakosa amani, jua ya kwamba mwambie shetani, rudi nyuma yangu, nimekutambua, nimekuona, na sasa hapa this is not my portion, katika jina la Yesu. Uvumilivu hata manyumbani, hutaki kuvumilia kashida hata kadogo. Unasikia sasa lazima uende ukiambiaga majirani vile kwako kuko na shida fulani. Hebu tuwe wavumilivu, hata wavumilivu na kungoja Mungu. Ulimuomba, vumilia, kwa sababu atakuja wakati unaofaa, hatachelewa, atafika kwa wakati. Kwa hivyo tuwe wavumilivu. Lile ndiyo tunda la Roho. Matunda yale unatakiwa uzae ni tunda la uvumilivu. Ndiyo jambo lingine ni kuwa mwaminifu. Hiyo ni jambo, tunda hili limesumbua wengi, na shetani huwa anaiandama kabisa, ya kwamba kuwa una uaminifu imekuwa shida kwa wengi wa wokovu, lakini ni kwa sababu tumeoshwa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Utasikia ya kwamba wewe itakuwa your portion kuaminika. Hata ukiwekwa kwa baa, hesabu hizo pesa na uko peke yako, sikia ya kwamba utapeana ile hesabu inastahili. Ukiingia pahali, linda mahala hapa, hapatapatikana shida yoyote, ni kwa sababu utakuwa mwaminifu katika hali zote, katika hata nyumba yako, kuwa mwaminifu katika mambo zote, na ili Mungu aweze kupatikana na lile tunda la uvumilivu la uaminifu liweze kupatikana kwako katika jina la Yesu. Washahidi ni wengi watakaosema hakika huyu sio mwaminifu, na hawatakuwa wakisema uongo. Ni kwa sababu kuna pahali ulipewa nafasi, lakini hapakutokea pakiwa pazuri. Bwana apewe sifa. Kama vile mlisikia Bishop akisema katika harusi yake, kuku zilikuliwa na kina nani, na hazikuwa zao, zilikuwa za high table. Just imagine yule alikuwa in charge, ama wale walikuwa wanapitia hiyo njia walikuwa hapo, si mashahidi walijua ni kina ni fulani fulani hivyo. Bwana apewe sifa. Kama vile ninapatiaga Mama Angel, namwambia wahubiri wanakuja wapikie chai. Ninaona uaminifu mkubwa sana, mkubwa kabisa. Namwambia wapikie hiyo chakula, unaona uaminifu kabisa. Ni kama ni mwingine hata tungeletewa kachai katoshi, na alikwamba namba si hiyo, ile chakula haingetosha.
Bila uaminifu. Lakini kwa hakika hata nilikuwa nachukua zingine ninamrudishia, umeleta zote, hata hukubakisha hata kadogo, hata wewe ukae chini. Unaona uaminifu. Kwa hivyo washahidi wako wale watajua ya kwamba fulani sio mwaminifu. Na kwa hivyo tujitie nguvu na tuone ya kwamba uaminifu wetu utajulikana hata na dunia, hata na majirani na popote, katika jina la Yesu. Kama wakati huu kanisa letu lina upishi mwingi, na sisi ni watu wa kupika na kukula, kwa sababu dunia hii ni nini? Siku na ya dunia tukiendaga mbinguni. Kwa hivyo lazima tusherekee, na kwa kila hali, hebu muwe waaminifu popote mtu atahusika. Hebu tuwe watu watajulikana. CFF ikienda pahali, usikisikia ni watu wa CFF wako jikoni. Hata katika vijiji zetu tunapoenda kusaidia watu wa CFF, wacha wajulikane. Hata kama imebaki chumvi kadogo, waje mtaacha hapo na mkabidhi wale wahusika. Bwana apewe sifa. Hata kama ni maziwa imebaki sufuria nusu, usikuwe mmoja wa kugawa ati kwa sababu imebaki. Hata zingine hazikuwagi zimebaki, zimeanza kugawiwa na wengine. Watu wetu tusikuwe hivyo. Uaminifu hautapatikana kati yetu, na Mungu yule hatapatikana. Matunda yetu itaonyeshana ya upande ule mwingine. Ndiposa nikasema kuna matunda aina mbili, utazaa tu na utazaa ya upande wa shetani. Bwana apewe sifa. Lakini tujifunze sisi tuzae matunda inayohitajika katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Upole na kiasi katika mambo kama haya hakuna sheria. Bwana apewe sifa. Upole na kiasi. Wacha tuwe watu wa upole, hata kufanya mambo kiasi. Hata mzungu akasema kitu ikizidi sana inakuwa kama poison. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe na kiasi cha mambo yote, tuwe na kiasi ya maneno yale tutakuwa tukinena, tuwe na kiasi tutakapo kuwa kwa sherehe na furaha nyingi. Kuwa na kiasi, usifurahi zaidi, ufurahi utoke nje ya Mungu. Ni kwa sababu pengine utajikuta umefurahi zaidi, lakini lile jambo umesema watu watashangaa ati kwa sababu ulikuwa umefurahi ukasema mambo zingine, wakashindwa wokovu uko wapi, wakashindwa hao ni kina nani. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe na kiasi. Tukienda pahali kama vile mlionyeshana heshima kubwa sana katika mahala pale. Nilikuwa natazama wana CFF vile mmetulia vizuri, hata kuingia huko na mipango mizuri, ni kwa sababu mko na kiasi ya kila kitu. Bwana apewe sifa. Hata watu wakienda mahala kama hapo, kama vile tunajiandaa kwenda kwa bishop, wacha wana CFF twende vizuri na kiasi. Kama mnakaa hapo kaeni, si wako huko, wengine wako huko, hata wajulikani. Yaani CFF ndio inaonekana kukiendelea, ndio wako na huko nje, hujui wawili wako pale, wengine wanachekea huko, wengine sijui. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe na kiasi ya kila kitu. Hata kama tutafurahi sana, tuwe na kiasi. Hata kama tukikasirika tena, tuwe na kiasi. Tusimuudhi Mungu wetu. Utamtukana Mungu kama hutakuwa na kiasi. Ni kwa sababu ya yale mambo umepatana nayo. Tuwe na kiasi ya kila kitu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tuwe na kiasi ya kila kitu. Ni kwa sababu mstari wa 24, yale mambo ya kale yamekufa, sasa ni mwili mpya.
Ndio unafanya mambo mapya. Lakini wakati tulikuwa katika dhambi, tulikuwa tunatenda mambo hayo mabaya, lakini wakati tulitakaswa na damu ya Yesu, mambo yale yakafa yote. Na kama kitu kimekufa, hakina pumzi tena, hakiongei. Bwana apewe sifa. Wacha tuache kuweka tupumzi, yale mambo yalikufa. Bwana apewe sifa. Tuache kuweka tupumzi, kitu iliyokufa ndio iamuke. Hasira zako za kitambo unazipulisha kiasi, ati hii ninakaaga nayo kwa sababu ya security. Bwana apewe sifa. Tunda la Roho halitapatikana, hatitapatikana. Na CFF ni ile imefanya matunda ya zamani yafe, mambo ya zamani yafe. Sasa huyu ni mwili mpya, ni mwili mpya, utafanya mambo mapya, ni mti mpya, utazaa matunda mazuri, matunda sio kali, matunda yatakuwa mambo ya kale yalikufa. Yes, ulikuwa hodari. Ukitukanana ni kama chain, reli, train. Hiyo njia ya train ni vile zitafuatana. Hakuna nafasi huyo mwingine ataweza tupa kaneno hata kamoja. Ulikuwa hatari kweli, lakini yote katika damu ya Yesu ikakufa. Bwana apewe sifa. Hiyo sio portion yako tena. Kama umeoshwa na damu ya Yesu, hiyo sio yako. Ya kale yamekufa, na sasa wewe ni mwili mpya. Mstari huo wa 24 ndivyo unasema. Na kwa hivyo kutoka sasa utasikia ya kwamba jichunguze ni nini haijakufa ndani yako. Ni nini hicho tayari kina uhai. Inaendana saa zingine hata unaota ukifanya vile ulikuwa unafanya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hujaruhusu mtu wa kale afe kabisa. Hata ukitukanwa unasikia kama ni kuambia praise the Lord. Bwana apewe sifa. Kiu nduiguaga. Hiyo usikiagi anasema nini? Aseme, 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 wewe hiyo hakuna pahali unasikia kama sio wewe unaambiwa. Na unaendelea na anashangaa kwa nini hakuja na ulisikia akikusengenya live? Kwa sababu alitaka ujue, lakini wewe ilikufa mambo ya zamani. Hakuna kitu inaweza kufuta maishani mwako kwa sababu tayari ilikufa. Na kwa hivyo wewe utaendelea na safari. Heri ni jina, heri ni jina,
Heri ni jina la Yesu.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri wokovu, heri wokovu, oh, heri wokovu wa Yesu, heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Wewe unaenda ukiimba hiyo tu. Ni heri wokovu wa Yesu, ni heri amani wa Yesu, ni heri ushindi wa Yesu. Bwana apewe sifa. Moyo wako hata kama kuna kitu imepitia kwa masikio, na ukimuona, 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 lakini unasikia mara moja stima imeconnect. Heri ni jina, heri ni jina, na furaha nyingi.
Heri ni jina la Yesu.
Yesu, heri ni jina, oh yeah, heri ni jina, heri ni jina. Kwa sababu wewe uliokoka, mambo yote yakakufa. Heri wokovu wa Bwana ule utafanya usikie sauti kama hizo, sauti za kukurudisha nyuma. That is not your portion. Wewe unatakiwa uzae matunda Una shughuli na hayo mambo, hayo sio yako. Wewe unataka kufika mbinguni na hutabeba mizigo, kwa hivyo huna nafasi ya kusikiza. Na kama kuna yule atakuja kukuambia, utamwambia heri ni jina la Yesu, kwa sababu hapo mimi siwezi rudi, na abarikiwe na Mungu abadilishe, tukutane mbinguni, atingize taji langu na mimi yake, katika jina la Yesu. Apelekewe huo ujumbe. Unatamani tu akujoin kukaribisha taji siku moja pamoja na yeye katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo, sikia ya kwamba utakuwa mmoja wa wale Mungu wetu atawawezesha kutoa ama kuwa na matunda mema. Tutamani hayo matunda, tutamani kwa sababu hayo ndio tu njia nzuri ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio itatufanya tukafika. Na hata Archbishop siku moja akatuhubiria akatuambia, kama huwa unataka kwenda mbinguni, hata vile Mungu alinielekeza na hilo neno, nikakumbuka siku moja Archbishop akatuhubiria akatuambia, wacheni kutafuta mambo zingine, wacheni kutafutana na mambo. Hebu chukua Galatians 5 mstari wa 22 mpaka 26 ya kwamba chunguza hayo mambo. Kama wewe unazaa matunda mazuri, hakika utajua wewe unaenda mbinguni. Na kama hutakuwa ukizaa yale matunda, si ujue tu ni upande ule mwingine. Ndivyo alituambia, jipe mzuri na hiyo mambo kabisa, kwa sababu utapata mshahara wa hayo mambo. Lakini ukiona ya kwamba hayo mambo yanazaliwa na Roho, matunda hayo ya Roho, tayari wewe ndio inabubujika maishani mwako, moyoni mwako. Jua ya kwamba utamuona vilema za Yesu, jua ya kwamba utamuona uso kwa uso, jua ya kwamba wewe ndio utakaribishwa ukapita njia za dhahabu, wewe ndio utaambiwa, mwanangu, keti hapa baada ya vita nyingi duniani, katika shida nyingi, wewe umekuwa mshindi, kuja ukaketi pamoja na hawa tayari wameshinda katika jina la Yesu. Akatuambia tuache kujisumbua, mambo ni hayo tu, tuzae matunda mazuri ama yale mabaya, ungojea pahali utapatiwa ule mshahara katika jina la Yesu. Hebu twende kwa neno lingine katika Proverbs 15:29. Ni kwa sababu tumejua jambo tu ni kuzaa matunda mazuri, tumpendeze Mungu wetu, nasi tukimpendeza hakika naye Mungu atakuwa wa upande wetu. Proverbs 15:29. Bwana yuko mbali na waovu, bali husikia maombi ya wenye haki. Hapa ni roho. Hebu tupigie Bwana makofi. Ni kwa sababu anatuhekimisha. Mugeni mutare. Neno linasema ya kwamba yule anapenda kupewa mashauri, hakika yeye ni mwenye hekima, lakini yule anakataa kuambia njia ni hii, na unasema ni John ona no ngere haria naweza pita pale na nifike. Hutaki kuambiwa njia ya Kongasis, panda hii, fuata hii main road itakuweka tu Kongasis town center yake, na unasema hajui. Ningepita hivi nipitie Jogoo niende hivi, si atajikuta hata amepotea na amepita safari refu. Lakini mwenye kusikia mashauri ni Mwenye hekima. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu anatupenda, ndio anatuambia matunda ya Roho ni haya. Na mimi kama Mungu, na mimi kama Mungu wa Israeli, na mimi kama Mungu muumba mbingu na nchi, mimi huwa ninasikia maombi tu ya wenye haki, lakini wale waovu, mimi kama Mungu, mimi kama Jehova, mimi wako maili 10 ama wako wapi, mimi siwakaribiagi. Mshaona kitu kama hiyo? Ati Ngai akwehereire, Mungu wako mbali na wewe. Tuko hapa na Mungu wako ako wapi? Ako Kajiado. Hata ukipiga sauti atasikia. Hilo ni neno la Mungu. Ati yeye waovu wenye wanatoa matunda ya aina hiyo, yeye huwa mbali na hao. Lakini wenye haki wale tayari wanatoa matunda ya upendo, ya uvumilivu, ya upole, ya kiasi. Wale wako na uaminifu na uvumilivu na upendo, hao ndio mimi nasikia maombi yao. Bwana apewe sifa. Ni neno la Mungu katika Proverbs 15:29. Ati mimi kama Mungu, mimi sikai karibu na wale waovu, hawana uhusiano na nĩ kwĩhĩta arehĩta, na Mungu ni kuomba anaapa, anasema mimi sina uhusiano na yeyote anayefanya uovu, lakini wale wote waaminifu wenye haki, wale wanafuata njia zangu, kama vile amekuwa akituelezea, kama vile amekuwa akitupanga, watu wa aina hiyo, mimi kama Mungu wakiniita ninaitika. Bwana apewe sifa. Mimi kama Mungu wakiniomba ninawapea. Mimi kama Mungu wakibisha mlango ninafungua. Bwana apewe sifa. Na yeye ni mwaminifu, arenda watu wa mbingu, anataka watu waaminifu afanye kazi kwa pamoja, tuone maajabu yake. Bwana apewe sifa. Situtamani uhusiano wetu na Mungu, situtamani tukimuita atuitike, ni kwa sababu tayari ametuambia yeye ni marafiki, yeye ni Mungu wa karibu ya wale wenye haki. Lakini waovu wote hata wakimuita ni kama kupiga madebe, yanapiga kelele, wanafukuza manugu na sawa nini manke kwa shamba. Bwana apewe sifa, kwa sababu hatasikia, hata karibia, hata ufunge siku 40, kama kuna uovu itakuwa kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Hata kama hutakula ukome kabisa, kama kuna uovu anasema yeye hapo hapo, wewe utapata njaa, mwili udhorofike, na atabaki akiwa Mungu akingoja wenye haki ili asikie sauti zao, ili asikie kilio chao, ili awakumbatie. Kuja hapa mtoto wangu, ni nini unahitaji? Kwa nini unalia? Hebu ona vile tunapenda watoto wetu. Ukisikia ka sauti yake huwa unakimbia karibu uanguke. Niki hiyo sauti yote ni ya nini? Hiyo shida yote, kilio hicho ni cha nini? Ni kwa sababu ni mwenye haki. Lakini huyo mwingine hata kama anatoa kama tarumbeta, lakini kuna uovu, hakuna wakati yeye Mungu atamsikia katika jina la Yesu. Hebu tuone katika Yeremia anasema nini, ili tujue tusimame katika njia zetu zile zinahitajika, kwa sababu tamanio letu si hapa duniani tu, ni hata tukifika mbinguni tuweze kupata uzima wa milele. Katika Yeremia 17 mstari wa 10, mstari wa 10. Mimi Bwana huchunguza mioyo ya Jaribu nia, ili kuilipa mtu kwa kadiri ya mwenendo wake, kwa kadiri ya matendo yake yanayostahili. Bwana apewe sifa. Hey. Matendo yako atakulipa. Huyu ni Bwana anasema, mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia. Mimi Bwana ninaangalia, ninachunguza ni matunda gani unayozaa, na ninapoona ni matunda ya aina gani, mimi kama Mungu, kadiri ya matendo yake, kwa kadiri ya matendo yake yanavyostahili, anakulipa hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale matendo unayofanya, yale matunda unayozaa ya wivu, ya udanganyifu, ya kukosa kiasi, ya mambo mengi mabaya, atakulipa kulingana na hayo. Naye kama una matunda mazuri, matunda ya upendo, ya uvumilivu, ya amani, hiyo yote, hayo matunda hayo atakulipa kulingana vile umependa watu, kulingana vile umekuwa mzuri, kwa vile umekuwa tabia zake, utalipwa katika jina la Yesu. Na kwa hivyo jua ya kwamba mambo yote Mungu wetu ana mpango naye, na ndiposa anasema mimi Bwana, haya matendo yako unafanya, haya matunda unazaazaa, matunda mazuri yana malipo, matunda mabaya yana malipo. Na anasema ni kulingana kadri ya vile wewe utendavyo, kadri ya matendo yako. Yeye si mwanadamu. Kama unafanya jambo baya gizani, atakulipa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu ainuliwe. Kama una kajambo kako kadogo umejibakishia, anasema ni kadri ya wewe binafsi, matendo yale unayofanya ndivyo atakulipa. Heri tuwe na kadri ya matendo mazuri, kwa sababu atakapochunguza atakupea kulingana na ratiba yake. Ati mtu akiiba ni kukatwa shingo, mtu akizini ni kufanyiwa mishale kwa whatever. Bwana apewe sifa. Hatujui, lakini anasema atakulipa. Kama ni matendo mabaya utafanyiwa nini? Na mwisho ya yote ni moto wa jehanamu, na mambo yote ni uhai wa milele na milele. Kwa hivyo ni jukumu yetu kama wamama, kama wazee, kama vijana, tuamue. Usikie ya kwamba sasa ni uamuzi wako binafsi, wako si wako na mzee wako, sio wako na bibi yako, sio yako na watoto wako. Hebu tuamue, kwa sababu tumejua ukweli wa neno. Ni matunda ya aina gani Mungu wetu anatarajia. Bwana apewe sifa. Malipo, anasema mimi Bwana nitalipa mtu kadri ya vile unakuja ushirika. Umeelekea last year but one kukua nyumba ya maombezi, ati mmekuja maombi, wewe hata hujui ni wakati gani. Kama ni ushirika, hiyo ni story unasikia. Kama ni kanisa, wewe kalenda yako inasema tukipata shughuli za kwenda hapa na pale, hiyo ndio first priority. Kadri ya matendo yako. Si ataona kilo yako inasema attendance yako ya kanisa inasema ni siku tatu kwa mwaka, na hili mwaka una masiku ngapi? Ni nini umewekelea sana kati ya hizo? Na hujakuwa mgonjwa, si ati ulikuwa kwa ward, Wakati wote mwingine. Bwana apewe sifa. Sasa ataona first priority yako ni gani, matunda yale unataka kuzaa ni aina gani, na kwa hivyo ndio akulipe. Ako na mshahara mikononi, ako na mshahara wa kila mtu kulingana na vile wewe unatenda. Ufanye katika gizani, ufanye katika umeenda nchi nyingine ama pahala pengine, unakuwa tofauti. Matendo yako utalipwa kadri ya mapenzi ya vile unatenda, na sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kosea, lakini Mungu hatawahi kosea. Yale matendo unafanya gizani, mchana, wakati uko pahali hujulikani. Bwana apewe sifa. Kama siku ya leo nataka kushukuru Mungu nikiwa mbele zenu, ni kwa sababu kuna jambo Mungu ametushangaza nao kama familia. Bwana apewe sifa. Wacheni tukae katika njia za Mungu. Hakika wacheni tutafute huyu Mungu. Kile wendaga ni ukona. Na hata si kile ati unajua, hata kile hujawahi fikiria maishani mwako utakipata. Katia ni hii, zaa matunda mazuri utayapata. Bwana apewe sifa. Kale kasichana ketu jana